Ofisi ukiingia, hiyo ofisi ukiingia, ile design imepangwa, huwezi jua kama kuna uongo huko katikati.
Mm. Yeah.
Alafu ujue sasa hiyo ofisi ukiingia, hata wale watu unakutana nao wanafanya kazi kwa serikali. Hiyo ndo kitu moja nilijua wakati nilikaa accommodation yao, sababu mi nilikaa accommodation yao wiki 3,
Mm. Mm. Mm.
ticket ikiwa imekansoliwa.
Mm.
Akina Lilian wakaenda nyumbani, sisi watu kadhaa tukabaki accommodation yao.
Mm. Mhm.
Cause mi niliwaambia mi siwezi rudi nyumbani na nishatoka nyumbani, nilikuwa nakuja kesho na safiri, alafu mniambie nirudi nyumbani, siwezi rudi nyumbani.
Mm. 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 Yeah.
So mi nikakaa huko.
Mm.
Nilikuja kujua, unaona wakubwa wa hiyo wa hiyo agency wanafanya kazi kwa gava, so si watu ati hivi hivi,
Mm. Mm.
si ati ni watu hivi hivi, wanafanya kazi kwa serikali na kila kitu yenye wanafanya wanafanya wakijua hata muende wapi, hakuna penye mtawapeleka.
Ah.
Alafu unaona hadi huyo mkubwa, kuna mkubwa hapo alikuwa anaitwa, kuna wawili, kuna mkubwa hapo Jose na Stanley,
Mm.
wanaongeanga vile wanataka. Yaani ushaona mtu anaongea na kiburi sababu anajua hakuna mahali unaweza mpeleka.
Yeah.
Anakuambia kama unafikiria mimi nikisema utaenda utaenda, na usinisumbue akili.
Mm. Mm.
Yaani huyu mtu ni kama anakulazimisha. Huyu mtu ile design anaongea, hata ukienda upate shida, niambie kama ni mtu unaweza consult for help.
Hawezi.
Hauwezi.
Yeah.
Na hata ukimuuliza ile maneno atakupea maneno hata ya uchungu kuliko ile uchungu unapitia.
Mm. Mm. Wow. So sababu wanafanya kazi kwa serikali ndio wameamua kuuza watoto wetu Saudi Arabia.
So na sasa ukiangalia watu wenye tulikuja pamoja, hata wenye tulikuwa accommodation moja, wengine wameuzwa na ututu kampuni tudogo tudogo, wanapewa pesa kidogo, tu agency tudogo tunawapea pesa kidogo, wanaletwa kwa hii KISTAMU, sababu KISTAMU ni jina kubwa, ndio tuende, ndio waende nayo, unaona?
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Si unaona kuna hawa Zampa, sijui kuna wengine wa wapi, wote waliuzwa KISTAMU. Nanielewa? Wote waliuzwa KISTAMU, ndio sasa KISTAMU sababu ndio kubwa, ndio waende nayo. So KISTAMU wanafanya kila kitu wakijua hakuna mahali wanaweza wapeleka. Sasa kama hizo nini, hizo COVID test. COVID test walikuja hapo na daktari siku moja. Daktari akatuangalia akatuangalia akachukua majina zetu akatoka. So wako mpaka na daktari, na daktari mwenyewe ni wa nini? Ni wa huyo daktari mwenyewe ni wa serikali.
Halo.
Unaona? Wanachukua daktari kutoka kwa serikali, wanafanya na yeye kazi. So yeye ataenda huko ajaze kila kitu, utatumiwa nini? Utatumiwa message na Ministry of Health ya ati umefanyiwa COVID. So yani kila kitu iko tu faked. Unafekiwa COVID.